Trend za 257 Burundi zikiletwa kwako na Mr. Celeb.
Rapa kutoka nchini Burundi maarufu kama Aafisa ambaye ni mkazi wa nchini Kenya ameachia EP yake mpya iliyobeba jina la Kinaman baada ya kukaa kimya kwa takriban miaka 3 hajaachia kazi mpya. Kinaman ikiwa ina maana ya kijana kutoka tarafa la Kinama ambalo lilo katika manispaa ya Ntahangwa jijini Bujumbura. Ameachia EP yake hiyo ikiwa na jumla ya midundo misita. Ikabidi tumtafute aweze kutueleza ni kwa nini ameamua kukaa kwa takriban miaka 3 bila ya kuachia kazi yoyote. Ni challenges gani ambazo zilipelekea mpaka rapa huyo kuamua kukaa kimya muda wote huo, akiwa ametupa nafasi ya kuweza kusikika kwenye trend za 257. Tumsikize kilichopelekea. Huu hapa Aafisa Red B.
Salam salam, naitwa Aafisa. Kitu ambacho kimenifanya kutokuachia kazi kwa muda mrefu, nilikuwa najaribu kuboresha kazi zangu na kufanyia kazi maoni ya mashabiki na marafiki, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma mziki wangu ulikuwa umeegemea sana kwenye mambo ya diss, yani mambo ya beef. Ya pamoja na hayo kuimarisha sanaa yangu, kwa sababu ngoma nyingi za hapo nyuma zilikuwa ni low quality. So nilikuwa najaribu kukaa chini, kujipanga vizuri, kuweza kuona jinsi gani naweza at least nikajaribu kutoa mziki ambao una sound vizuri kwa masikio, hata kama itakuwa sio high quality, lakini at least ikuwe sound nzuri kiasi tofauti na za hapo nyuma. Na imenichukua muda wa miezi 3 kuandaa hii EP yangu, kwa sababu ukitizama nilikuwa na rekodi huku alafu natuma masauti Burundi, cause maproducer wote ambao nimefanya nao kazi ni maproducer wa Burundi. So huku mimi ilikuwa tu ni kurekodi, kutuma sauti. Alafu unakuta challenge ilikuwa kipindi natumiwa kazi ili niweze kusikia kama kuna kitu cha kukosoa. Najikuta mimi nasikia ile time namwandikia producer yuko busy ama hayuko online, unakuta yuko na kazi zingine ambazo anazifanya, so unakuta kazi zinaenda zinachelewa hivyo. Na nilikuwa nimekaa muda wa miaka 3 bila kuachia official song. As I said before kwamba kazi ambazo nilikuwa naziachiachia hapo nyuma zilikuwa ni kazi ambazo zilikuwa ziko unofficial, cause nizo ngoma za kudiss watu. Na EP yangu inabeba jina la Kinaman ambayo ina ngoma 6: Baba, Igipimo, Ukundiki, Mipenda We na Ndani ya Club pamoja na Military Rap. Na pia napenda kuwataarifu mashabiki zangu na wapenzi wa mziki wangu kwamba zinakuja zingine song za back to back ambazo pia niko mbioni kutengeneza volume 2 ya Kinaman. So inshallah very soon watarajie mambo mazuri kutoka kwangu, mziki mzuri, mziki ambao umetulia kabisa. Asante.
Asante sana Aafisa kwa time yako na kuweza kusikika kwenye trend za 257, na si pia tukutakia kila laheri na EP yako izidi kufanya vizuri. Ni rahisi sana kama utataka kuisikiliza EP ya Aafisa, nenda YouTube kisha andika AAFISA kwa maana ya Aafisa, kisha utaweza kuzipata nyimbo mbalimbali, ikiwa nyimbo ya kwanza ikiwa ni Baba, ya pili ikiwa ni Igipimo kwa maana ya kipimo, ya tatu ikiwa ni Ukundiki kwa maana ya unapenda nini, ya nne ikiwa ni Ndani ya Club, ya tano ikiwa Mi Penda We, ya sita ni Military Rap. Ni rahisi sana, nenda ukaweze kuisikiliza EP hiyo, na nikujuze tu kwamba ukichukua time ya kuweza kuisikiliza EP hiyo, mwana SNS hutoweza kuboeka. Ni EP ambayo alitumia kalamu nzuri sana, sawa vile ni rapper anayefanya vizuri jijini Bujumbura. Asante sana kwa kuweza kuzisikiliza Trends 257. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.